Gazeti la kila juma la Ubergiji liitwalo Tertio lililochapishwa tarehe 28 Februari 2023 linaelezea mazungumzo ya Papa Francisko akikabiliana na mada nyingi kuanzia na mtaguso wa pili wa Vatikani hadi hali ya sasa kama vile ya mchakato wa kisinodi na vita vya Ukraini hadi migogoro iliyosahaulika ulimwenguni. Kwa hiyo waandishi wa gazeti hilo walikuwa tayari wamepata fursa ya kumuhoji kwa kirefu Papa Francisko mnamo tarehe 17 Novemba 2016. Sababu ya mahojiano hayo ilikuwa kwa upande mmoja fursa ya kumbukumbu ya miaka 100 tangu kuibuka kwa vita vya kwanza ulimwenguni na kwa upande mwingine kuhusiana na mashambulizi ya kigaidi huko Paris, Ufaransa mnamo Novemba 2015 na mnamo tarehe 22 Machi 2016 huko Brussels. Kwa hiyo miaka 4 baadaye imetokea fursa ya kuomba tena mahojiano na Papa katika fursa nyingine ya kumbukumbu ya miaka 10 ya upapa wake ambayo itafanyika tarehe 13 Machi 2023. Kwa maana hiyo ninawasomea dondoo za mahojiano hayo. Swali linaanza: kitu muhimu cha kuelewa upapa wako ni mtaguso wa pili wa Vatican. Kwa nini mwendelezo wa sasa wa mtaguso huo ulikuwa moyoni mwako? Ni kitu gani kipo nyuma yake? Majibu ya Papa Francisko anasema, wanahistoria husema kuwa inahitajika karne moja ili maamuzi ya mtaguso kuweza kuwa na matokeo kamili na kuwekwa katika matendo. Sisi tunayo miaka 40 ya kuweza kufikia karne hiyo. Mtaguso ulikuwa moja ya mambo yale ambayo Mungu hutimiza katika historia kwa njia ya watu watakatifu. Labda Mtakatifu Yohane wa 23 alipoanzisha, hakuna aliyezingatia ni kitu gani kingetokea. Wanasema hata ye mwenyewe alikuwa anafikiri ungeweza kuhitimishwa ndani ya mwezi mmoja tu, lakini kardinali mmoja aliibuka akisema, tuanze kununua makabati, itakalobaki itahitaji miaka mingi. Papa Yohane wa 23 alizingatia hilo. Alikuwa ni mtu aliyewazi katika miito ya Bwana, na ndivyo hivyo Mungu anazungumza kwa watu wake. Yeye pale alizungumza kiukweli na sisi. Mtaguso au kupelekea mabadiliko ya kanisa tu, haikuwa ni ya maswala tu ya upyaishwaji, lakini hata kuwa changamoto moja ya kufanya kanisa liwe daima zaidi hai. Mtaguso au upyaishi unalifanya kanisa kuwa kijana. Kanisa ni mama ambaye anakwenda mbele daima. Mtaguso ulifungua milango ya ukomavu mkuu, maelewano zaidi ya ishara za nyakati. Katika hati ya mtaguso ya Lumen Gentium kwa mfano, katika dogma kuhusu kanisa ni moja ya hati za kiutamaduni zaidi na wakati huo huo za kisasa, kwa sababu katika muundo wake wa kanisa tamaduni kama zinaeleweka vema daima ni za kisasa. Hiyo ni kwa sababu tamaduni zinaendelea kuongezeka na kukua. Na swali jingine lilikuwa mwendelezo wa sasa wa kutimiza mtaguso unajumuisha katika kutia moyo mchakato wa kisinodi. Ni nini maana yake hasa? Baba Mtakatifu Francisko anajibu, kuna jambo moja ambalo halitakiwi kuondoa mtazamo wake. Katika hitimisho la mtaguso, Papa Paulo wa Sita alibaki ameshangazwa kuona kwamba kanisa la magharibi lilikuwa karibu limepoteza umuhimu wake wa kisinodi, wakati makanisa Katoliki ya mashariki yalikuwa yametambua kuhifadhi. Kwa hiyo alitangaza kuunda sekretarieti ya sinodi ya makanisa kwa lengo la kuhamasisha kwa upya sinodi katika kanisa. Katika mchakato wa safari ya miaka 60, hali hiyo iliendelea kuongezeka zaidi. Polepole baadhi ya mambo yaliweza kuwekwa wazi. Kwa mfano, ikiwa maaskofu tu walikuwa na haki ya kupiga kura, mara kadhaa hilo alikuwa ni wazi, na ikiwa wanawake wangeweza kupiga kura. Katika sinodi iliyopita kuhusu Amazonia iliyofanyika mnamo 2019 kulikuwa na ukomavu katika hali hiyo. Kwa sasa hapa tunapaswa kwenda mbele, ndicho tunachofanya kwa njia ya mchakato wa sasa wa kisinodi, na sinodi mbili juu ya mchakato huo itatusaidia kuweka wazi maana na mtindo wa mchakato wa maamuzi katika kanisa. Swali jingine linasema, katika mahojiano yaliyotangulia mnamo 2016 ulikuwa umetaja juu ya vita vya tatu ulimwenguni ambavyo tunaishi leo hii. Hali halisi haikuboreka na zaidi imekuwa mbaya, ambapo bado kuna vita kama vile Ukraini. Nafasi ya diplomasia Vatican inaweza kujikita namna gani? Baba Mtakatifu Francisko anajibu, Vatican imeweka ndani ya moyo wa mgogoro huo tangu siku ya kwanza. Siku ya pili baada ya mwanzo wa uvamizi, nilikwenda mimi mwenyewe katika ubalozi wa Urusi. Ni kitu ambacho hakikuwahi kufanyika kamwe na Papa, na nilielezea uwezekano wa utashi wangu wa kwenda Moscow na kufanya kwa namna ya kwamba mgogoro usiendelee.
Tangu mwanzo hadi leo hii, Vatican daima imekuwa kitovu cha matendo. Baadhi ya makardinali wamekwenda tayari Ukraini, na wakati huo huo siachi kamwe kuzungumza na watu wa Urusi ili wafanye chochote. Vita hivi havisemekani, ni vya ukatili mkubwa. Kuna wauaji huko wanaopigana, baadhi ni wakatili sana. Kuna mateso ya watoto ambao wanateswa. Watoto wengi ambao wako Italia na mama zao ambao walikimbia walikuja kunitembelea. Sikuona mtoto wa Ukraini akicheka. Kwa sababu gani? Watoto hawa watabasamu. Ni nini waliona? Inatisha kweli kweli. Watu hao wanateseka, wanateseka kwa kuvamiwa. Ninawasiliana hata na baadhi ya Waukraini. Rais Zelensky alituma wawakilishi kadhaa kuzungumza nami. Sisi hapa tunafanya kile tuwezacho kwa ajili ya kusaidia watu, lakini mateso ni makubwa sana. Ninakumbuka kile walichokuwa wakiniambia wazazi wangu, vita ni upuuzi. Sisi tunahisi sana kuguswa katika ardhi hiyo kwa sababu vinafanyika karibu na sisi, lakini ni kwa miaka sasa kuna vita ulimwenguni ambavyo hatuwekei umakini. Huko Myanmar, Syria ambapo tayari ni miaka 13 ya vita, nchini Yemen mahali ambapo watoto hawana elimu na wala mkate, wanateseka kwa njaa. Kwa kifupi, ulimwengu umetengenezwa daima na vita. Katika hili kuna jambo moja linalotakiwa kutangazwa, nalo ni kuhusu kiwanda kikubwa cha kutengeneza silaha. Wakati nchi tajiri inaanza kuwa dhaifu, wanasema kwamba inahitaji vita ili kwenda mbele na kugeuka kuwa ya nguvu zaidi, na silaha zinaandaliwa kwa ajili hiyo. Katika nchi zetu, kwa ukleri ambao unapungua na waamini wachache, uongozi wa kanisa una tabia ya kusisitiza juu ya liturujia na tangazo. Je, kanisa halipaswi kujionyesha zaidi sura yake ya kijamii na kinabii ikiwa linataka kuonekana zaidi leo hii? Ni swali la Baba Mtakatifu Francisco. Kwa hiyo sala, kuabudu na ibada sio kujiunda ndani ya sakristia, ni mambo ambayo hayapingani. Kanisa ambalo haliadhimishi ekaristi siyo kanisa, lakini pia siyo kanisa ambalo linajificha katika sakristia. Kujiweka vizuri katika sakristia siyo ibada sahihi. Maadhimisho ya ekaristi yana matokeo yake. Kuna kipande cha mkate. Hii inamaanisha wajibu wa kijamii na wajibu wa kuwajali wengine. Sala na juhudi za matendo vinakwenda njia sambamba. Kuabudu Mungu na huduma kwa kaka na dada zetu ni mambo yanayokwenda sambamba, na kwa sababu kila kaka na dada tunamuona Yesu. Swali jingine, mfano wa soko la uliberali mamboleo umefikia kikomo. Ni kwa namna gani uchumi wa Francisco unatoa mbadala? Baba Mtakatifu Francisco amesema lazima kuwa na ujasiri wa kuota ndoto za uchumi ambazo sio huria kabisa. Hii inahitaji kuwa na busara kwa uchumi, kwani ikiwa inajikita ndani sana juu ya fedha peke yake, yaani kwa takwimu za tarakimu tu ambazo hazina vyombo vya kweli nyuma yake, basi uchumi unaporomoka na unaweza kusababisha usaliti mkubwa. Kwa hiyo uchumi lazima uwe uchumi kijamii, kielelezo uchumi wa soko. Yohane Paulo wa Pili aliongeza ni kijamii, uchumi wa kijamii wa soko. Lazima kuzingatia akilini suala la kijamii, Papa Francisco amesisitiza. Katika wakati huu wa mgogoro wa kiuchumi, kuna mashaka mengi ya migogoro ambazo hazielezeki. Sehemu kubwa ya watu ulimwenguni hawana chakula cha kutosha, vilevile mahali pa kutosha kuishi. Utajiri uko kwenye mikono ya watu walio wachache ambao wanaendesha makampuni makubwa ambayo wakati mwingine ni yenye tabia ya kunyonya. Uchumi daima lazima uwe wa kijamii na katika huduma ya kijamii.
Nitafunua mbele yake malalamiko